What a gwan everybody, nikukaribishe tena kwenye Let's Gospel with another segment na kaka yangu mzuri huyu all the way from Israel. Leo ni Tanzania to Israel kwenye ile tour ya nchi tano muhimu duniani. Leo niko na Peter Sukuyu all the way from Israel, na anayo machache lakini yaliyoshiba kutushirikisha kuhusiana na kile ambacho tunatakiwa kukifahamu hapa. I goes out by the name Isaac Meryz, of course I am, na nikukaribishe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, make sure unafanya hivyo, lakini pia usiache kucomment kwa every updates ambazo tunaendelea kuwa nazo. Na leo tunayo maswali matano muhimu kumfikia ndugu yetu, my brother. Hao ndio wamenikuza in case you don't know. Amen. Of course mi ninakufahamu hivyo, lakini Watanzania wanatamani kuona unajiintroduce mwenyewe, alafu then tuendelee na segment yetu.
Yes, kwa majina naitwa ndugu Peter Charles Sukuyu, ni mzaliwa wa Mwanza, Tanzania. Then nipo nchini Israeli kwenye masuala ya kilimo. Kwa ujumla ni masuala ambayo nilisomea, kwa hiyo ndio masuala yalionifanya niwepo huku, na dili na masuala ya kilimo na mifugo kwenye mashamba ya uzalishaji wa uyoga, kwenye mashamba ya ufugaji wa kuku na vifaranga, ya ndo vitu ambavyo nacheza navyo nchini Israel.
Amen.
Ukitaka kunipata kwa urahisi, ingia Facebook, andika Peter Sukuyu. Facebook na Instagram utanipata kwa majina ya Peter Sukuyu.
Oh yeah. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na first time experience yako ya kwanza kufika nchini Israel. Ilikuwa kwaje? Ni nini kilitokea? Natamani kupata hiyo experience. Ni nini kilikushinda kukidaka kwa haraka? Na ni kipi ulifanikiwa kukishika mapema? Lakini first of all natamani kupata ile experience ya wewe kutoka hapa Tanzania na kufika kwenye nchi hiyo ya Israel ambayo umefika sasa hivi.
Ya mara yangu ya kwanza kufika Israel nilikuwa very excited kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika nje ya nchi. Umeona, kwa hiyo nilikuwa like wow. Ya nilikuwa na furaha na very excited kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Then nilipofika airport, of course airport za wenzetu zina mambo mengi, nilichanganyikiwa kidogo, lakini mambo yalikaa vizuri.
Man.
Umeona, kwa vitu ambavyo vilinipa changamoto huku ni upande wa vyakula kwa sababu ukisema utafute ugali kama tulivyozoea Mwanza kwa huku, hapana. Umeona, hapana, labda ni baadhi ya maeneo sana, tena wanauza unga wa ugali ule wa njano. Umeona, yani huo unauchukua unaforce kupika ugali, unafanyaje? Unakula. Lakini vyakula vikuu huku ni wali kidogo, tambi hizi, spaghetti na mikate, ndio nao wanakula mara nyingi sana, hasa mikate ambayo haijatiwa chachu wanakula mara nyingi nyingi sana, labda na uyoga na samaki. Umeona, lakini ilibidi nizoee kuvila vyakula kwa sababu sikuwa na namna tofauti na kuzoea kuvila vyakula vya staili hiyo. Umeona, lakini swala jingine Israeli ni watu wakarimu na wakarimu sana, na ni watu ambao wanazungumza Kiebrania. Umeona, wanazungumza Kiebrania lakini kwa asilimia kubwa pia wanajua Kiingereza. Umeona, japokuwa sio sana. Kwa hiyo lugha kubwa ambayo pia ni tunatumia kuzungumza huku ni Kiingereza. Umeona, japokuwa Kiebrania sio kigumu sana, na niliwahi pia kukielewa na kuzungumza nao baadhi ya maeneo, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya watu hataki kuzungumza Kiingereza ila anataka azungumze Kiebrania na umuelewe. Umeona, kwa hiyo ni kitu ambacho pia kiliniwia ugumu kuelewa. Umeona, sasa unakuta mtu anakuongelesha Kiebrania, labda fanya jambo fulani, umeona, kwa Kiebrania. Sasa inakupa ugumu kuelewa, umeona. Ya, inakupa ugumu kuelewa na lazima ulifanye lile jambo kwa wakati. Umeona. Sasa nafikiri kiufupi ni hivyo, na mambo mengine kadri siku zilipokuwa zinaenda kila kitu kilikaa sawa.
So kwa mantikio, utamaduni wa Israel umekaaje kwenye swala zima la imani na itikadi za kidini? Na sisi wote tunafahamu ndio taifa ambalo Mungu alichagua Yesu Kristo azaliwe hapo. Na tamani kufahamu wanamjua Mungu kwa kiasi gani na Ukristo upo kwa asilimia ngapi, my brother, na unatokana na nini ama inatokana na nini hiyo asilimia ya Ukristo ambayo iko hapo nchini Israel?
Upo kama nilivyosema awali, Ukristo upo kwa asilimia Chache sana, umeona, chache sana kwa sababu sehemu ninayokaa mimi ni mbali kidogo na makanisa, na makanisa yapo kwenye miji ambayo ina historia ya kidini.
Oh.
Mfano Nazareth utalipata kanisa, Jerusalem utalipata kanisa, utalipata kanisa kwenye kijiji kinaitwa Kfar Kana. Ni kijiji ambacho inaaminika ilitokea muujiza wa kwanza wa Yesu kubadilisha maji kuwa divai. Kwa hiyo ndio unaweza ukalipata kanisa mazingira kama hayo. Na Jerusalem unaweza ukalipata kanisa lipo karibu na bustani ya Gethsemane, umeona. Kwa hiyo maeneo kama hayo unaweza ukapata makanisa na ni mbali na ninapokaa mimi. Kwa hiyo ya mara chache nikipata muda huwa nahudhuria kanisani, nisiwe mnafiki, niseme ukweli, huwa nahudhuria kanisani mara chache nikipata muda, lakini kwa asilimia kubwa ni mbali sana, ni mbali, ni almost masaa 3 kufika kanisani, kwa sababu sio kila sehemu huku Israel makanisa yapo. Umeona, kama tunavyojua hii nchi ni nchi ya Kiyahudi, kwa hiyo wana masinagogi yao ya Kiyahudi na Ukristo sio mwingi kwa asilimia hizo. Umeona, sasa inakuwa ni changamoto kwa sisi kufika makanisani. Watu hawa ni Wayahudi, kiujumla ni Wayahudi, wanazingatia misingi ya kidini na wanafuata Agano la Kale, na naweza nikasema ni nchi pekee ambayo duniani wanafanya kazi siku 6 na siku ya 7 wanapumzika. Siku ya 7 wanapumzika, nchi nzima wanamwabudu Mungu wao ndani. Wanazingatia Agano la Kale kama nilivyosema mwanzoni, na wanafuata misingi ya kidini kwa ujumla. Na swala la kumjua Mungu, wanamfahamu Mungu kwa asilimia 100%, japo swala la kusema wanamjua Kristu ni kweli wanamfahamu, lakini kwenye dini yao hawaamini kama Yesu alikuja, kwa sababu wao waliamini kwamba Yesu ambaye walitegemea kuja ni yule Yesu ambaye atakuja kwa mbwembwe na kila mmoja atajua ulimwenguni, lakini Yesu aliyekuja ni alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, alizaliwa na mtu fukara na alizaliwa Bethlehem. Naweza nikasema Bethlehem ni sehemu ambayo wanaishi watu mafukara, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao walitegemea itakuwa hivyo, lakini imekuwa tofauti na hivyo. Kwa hiyo swala la Yesu wanafahamu tu kwamba Yesu alikuwepo, lakini kwenye imani hawaamini kama Yesu yupo kwa upande wao.
Sasa kidogo kwa taarifa hii kidogo watu wanakuwa na ile I say hadi Israel pia swala makanisa ni kwa udogo kiasi hicho. Yeah man. Of course, asante sana kwa kutusanua kwamba ni kwa sababu ya dini yao ya Kiyahudi ama dini zao za Kiyahudi kutokana na tamaduni walizonazo, and that's the reason. Man, I'm happy to hear that. Na amini nyakati zinakuja. So natamani kusikia muziki wa gospel Tanzania. This is the main question. Inaweza nikasema hii ndo swali ambalo lilibeba maswali yote haya. Tunatamani kusikia maendeleo ya muziki wa gospel duniani. Muziki wa gospel Tanzania umefika pande hizo, na ni msanii gani walau anasikilizwa huko kupitia community zenu zinazotoka all over Africa, hasa hapa nchini Tanzania?
Kwenye swala la mziki wa gospel, niwe muwazi tu kwamba kwa upande wa nchi ya Israeli hapana, hapana. Lakini nilibahatika kutembea katika baadhi ya mitaa kwenye mji mmoja maarufu unaitwa Tel Aviv.
I say,
Then kuna baadhi ya mitaa wanaishi watu kutoka Eritrea na Ethiopia. Nilibahatika kusikia nyimbo za msanii Harmonize kidogo sana kwa mbali, kwa sababu ile ilikuwa ni society ya watu weusi, umeona. Lakini kwa upande wa mziki wa gospel kwa Israeli, niwe mkweli, hapana ndugu yangu, hapana kabisa, hapana, nitakudanganya. Labda ni na issue ya community za Watanzania huku, of course sio wengi, ni nchi ambayo haina Watanzania wengi kwa ujumla, umeona. Yeah, kwa hiyo iko hivyo kwa ufupi.
hili ni deni, naamini kweli inatakiwa, yeah, lilipwe for real. Nice one. So upande wa fursa zimekaaje huko, na Mtanzania kijana kama wewe unamshauri nini na anaweza tumia njia gani au afanye nini kufika huko nchini Israel, na wewe ulifika fikaje? Na chanzo cha kufika wewe hapo kilikuwa ni nini?
Ya nchini Israel fursa zipo kwa 100%, hasa kwa masuala ya kilimo na mifugo, kwa sababu ni nchi ambayo naweza nikasema duniani ni nchi ambayo imo kwenye list ya top 5 Ni masuala ya uzalishaji wa kilimo na mifugo hasa matunda, umeona. Kwa hiyo wana uhaba sana wa wafanyakazi kwenye upande wa sekta hizo, kwenye upande wa nyanja hizo, umeona. Lakini changamoto iliyopo nyingine ni kwamba unatokaje nchini kuja huku Tanzania, kuja huku Israel, unatokaje Tanzania kuja Israel, umeona? Kwa sababu pia sisi wenyewe tulibahatika kuja huku kupitia mgongo wa Wizara ya Mambo ya Nje, umeona. Wizara ya Mambo ya Nje kipindi hicho tulikuja kupata experience kwa ajili ya mambo ya kilimo, umeona. Tulikuja kupata experience kwa ajili ya mambo ya kilimo. Kwa hiyo watu wanaweza kuja, lakini nafikiri mara chache sana wanafungua madirisha haya. Kwa hiyo tuombe uzima, kama serikali ikifungua madirisha ya watu kuja huku, basi nitajaribu kushare kwa kadri ya uwezo wangu ili angalau community ya watu wa Tanzania Israel iwepo kwa asilimia 100, iwepo kwa asilimia 100.
Man, tulikuwa na my brother Peter Sukuyu kwenye ile World Tour ama Universe Tour ambayo tumeipiga tayari hapo nchini China, lakini pia leo tulikuwa nchini Israel na ndugu zangu hawa ambao tumekwisha fanya nao interview, hususan hii ya hapa nchini Israel. God bless you so much my brother Peter Sukuyu kutoka hapo nchini Israel. See you for the next time, na asante kwa kutupa madini ama hizo taarifa muhimu kwa uchache lakini zilizoshiba, and naamini kila mmoja atakuwa amepata updates kuhusiana na kile kinachoendelea hapo nchini Israel. Man, of course I am. Naitwa Isaac Meryz. Let me see you for another time, and this is how we going on. Good things starting here and bad things stopping, and here we go.